Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Wewe unajiangalia, unaogopa.
Au unaona umenyata hewani kaka.
Mi kwanza nianze kuwapongeza sana vijana Dickson Kibwana, Msheri pia. Kwa hali ya kawaida kabisa wamemaliza msimu, wamechoka, wangeweza tu kuamua kurudi zao Morogoro kula bata tu, na hakuna hata roho moja ambayo ingewauliza, hakuna. Yaani hatukuwa na haki yoyote ile ya kuwauliza kwa nini warudishi kwa jamii, yaani hiyo haiwezekani. Lakini
Kibwana, tumelipia kunywa.
pongezi sana Job George, unawalea vijana hawa vizuri sana, na mimi nawapongeza sana kwa kazi ambayo wanaifanya. Ni muhimu kwa sababu wanajali pale walipotokea. Bila uzazi salama nafikiri hata wenyewe wasingekuwa uwanjani. Kwa hiyo wanajua kuna wengine wanatamani fursa hiyo ambayo bado Mwenyezi Mungu hajawaleta duniani. Pengine watakuja duniani halafu wataambiwa, wajua, yes, kuna mkono, kuna kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu walisaidia sana. Kwa hiyo automatically wanakuwa icon hao kwa umri wao, alafu kufikiria kitu kikubwa kama hivyo. Pongezi kubwa sana. Tunahitaji support. Unajua kiingilio 2000 iko rafiki kweli kweli. Ndugu yangu hapa nikiangalia message zako yani ambazo huwa unazitumaga. Sawa.
Focus na press.
Sawa. 2000 aisee ni rafiki sana. Kwa wakazi wa Morogoro, edition iliyopita ile, mimi nawashukuru sana, walijaa wengi sana. Yaani ilifika kipindi ni kwamba mpaka watu wanaona si kiingilio kidogo hiki alafu inakuwaje mimi nisiingie uwanjani? Ni kutokana pia hata na figures ambazo zilikuwa uwanjani. Wengine kutoka Morogoro hawashuhudii sana wachezaji hivi kabisa, wanaangalia tu kwenye TV. Kwa 2000 tunahitaji support kubwa sana. Wangeweza kuzama wenyewe mfukoni, lakini realistically tutaongea tu kiuhalisia. Wanahitaji hiyo support kwa makampuni of course. Majuzi hapo walikuwa Dodoma. Excuse me, serikali imewasikiliza, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwenye afya amewasikiliza. Kwa ni hatua kubwa sana. Kwa kama serikali imewasikiliza, basi hata wadau wengine tuna sababu ya msingi kabisa ya kuwaunga mkono. Sio tu tunawasupport hao, hapana, tunawasupport wenye uhitaji zaidi. Na kirudi kwenye mechi, jamaa ameongea vitu vingi sana vya vitisho yani. Alafu mpira sio mgumu hivyo, yani unataja sijui ninja, sijui baka.
Ashaanza kuogopa.
Ai, mpira huwezi kuwa yani mgumu hivyo yani, unaurahisisha. Tuweza ni kwa nini mlifungwa tatu? Kwa sababu mlikuja uwanjani mmekamia mno.
Toa kiduku. Usisahau.
Haiwezekani mechi iwe live na watu wamelipia alafu yani msione burudani. Wanataja majina makubwa, actually si majina ambayo yametajwa, umesikia Feitoto sijui na Msuva, ndo hayo hayo. Wengine wote tunaenda kuangalia wale vijana ambao hawa walitokea.
Tunasia tuna akili, unatuchuza.
Sawa. Kuna wale vijana ambao
Asubi. Kibwana kweli unatumia watu wa mtaani. Yeah.
Kashasema mimi siwezi kupinga.
Eti yeah.
yani haiwezekani tuchukue tena wachezaji wengine wengi ambao tumeshawaona msimu mzima wamechoka, wana mawazo ya familia zao. Tunaenda kuchukua wale vijana ambao wanajua wanaenda kuonekana live kwenye television, tena kutokea pale pale Morogoro, hata tuendi mbali, pale pale Morogoro kuna vipaji vingi. Kwani hao wametokea wapi? Si hapo hapo. Kwa tunahitaji wale vijana ambao wenye njaa, wale vijana ambao watapiga zile vocha za jero jero zile, one touch to football, haina mambo sijui huyu marasta sijui nini ya nini hayo. Tunataka baada ya dakika kama 30 hivi 40 kidogo hata Fiston ya kufuata kwambia sasa, unajua ndugu yangu, Msimu umeisha, mimi niache kwa nikapumzike.
Kalala huyu.
Haina haja ya kucheza nini. Yaani yule hata kiwani akiwa anataka kwenda yani kufunga, yani anapigwa kikoi hivi anatulia. Vitu kama hivyo. Kibwana mwenyewe nimemwambia safari hii hatakiwi kucheza. Feisal anaweza akacheza kama dakika 10 tu hivi akaenda nje. Msuva tunajua yani hatutaki mharibia habari yake ya Uarabuni huko. Atacheza kama dakika 5 naye atatoka. Baada ya hapo ni vijana wa pale. Kwa hata ile edition iliyopita tuliona mechi pale za utangulizi kuna vijana walikuwa wanagusagusa tu. Ndo wale wale wanatosha.
Kaka, wewe njoo guse guse kaka.
Ni sawa, haina shida. Kwa hiyo ndugu yangu pale kati anatoka pale alisema tatu ni nyingi sana. Tutapunguza basi ili kidogo edition ya tatu msije mkamnakimbia. Sasa hivi unajua kuna lile goli ambalo linakwaza, lile moja tunahangaika nalo aurudishi. Kwa hiyo sasa hivi badala ya magoli matatu tunafanya goli moja alafu na mpira mwingi. Kwa hiyo tunataka wana Morogoro na watu wote watakuwa wanawafuatilia kupitia television waone mpira mwingi utakaopigwa. Kuna muda unajua unafurahia, unaweza ukashangaa timu imeshinda goli 5 alafu mpira mbovu. Sisi ni moja tu alafu mpira unakuwa mwingi yani. Yani kwamba unaachiana, sitaki uchafuke yani. Kidogo yani. Moja moja tu. Basi. Kwa hiyo ndugu yangu, goli moja tu, mpira mwingi wa kutosha. Baada ya hapo
Ah, bana, wewe mchezaji, mbona rasta zile? Sasa kanifaa huyu.
sasa mchezaji tangu lini akawa na rasta? Rasta atakiwa aimbe.
Nataka niweke pale double rasta.
Mimi bwana nasema nashukuru sana, lakini support ya ise tunaiomba na kweli tunainyenyekea, tunahitaji. Kiukweli kabisa tunahitaji kwa sababu edition iliyopita tuliona mafanikio yake. Siku zote wajua hata ukiwa darasani unaambiwa kuwa nafasi ya kwanza ni rahisi sana ku maintain ile nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kama tuliweka standard ya yale mafanikio tuliyopata, tunatarajia basi kama hamna basi turudie vile vile, lakini tuzidishe pale zaidi iwe bora kuliko edition iliyopita. Asanteni sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.